Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Mohamed Omary mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa kijiji cha Kimamba wilayani humo, kwa tuhuma za kumuua mkewe aliyetambuliwa kwa jina la Beatrice Haiyasi na kumzika ndani ya chumba chao cha kulala. Mkuu wa wilaya ya Kilosa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, Shaka Hamdu Shaka, amesema tukio hilo la mauaji lilifanyika Januari 1 mwaka huu 2024 baada ya mtuhumiwa huyo kumpiga na kisha kumzika ndani ya chumba chao. Shaka amesema kuwa baada ya kumuua mkewe alichimba shimo lenye urefu wa futi 2.5 katika chumba ambacho walikuwa wakilala na kumfukia. Mara baada ya kumfukia aliendelea kuishi kwenye chumba hicho na eneo ambalo ameufukia mwili huo, ambapo mtuhumiwa aliamua kuweka mafiga katika eneo hilo ili majivu yaendelee kupoteza ushahidi. Shaka alisema kuwa cha kusikitisha ni kwamba alianzisha mahusiano na mwanamke mwingine mara baada ya kufanya tukio hilo la kikatili. Langu jina ni Diana Masai. Tafadhali endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Mawengi TV kwa kupata habari za kisiasa, michezo na kijamii.